Uzuri ni kwamba timu mbili za Tanzania tumeenda kwenye group stage. Hiyo ni sifa ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Simba na Yanga wameenda kule, tunaongeza pointi kwa kuweka zile nafasi ya timu nne pale pale. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama nchi kuweka sifa yetu na kuonyesha watu kwamba mpira wetu umeendelea vizuri. Kwa hiyo pongezi kwa timu zote mbili ambazo zimeweza kuenda kwenye hatua ya magrupu na muhimu kuwa kila mtu amsapoti mwenzake ili tufanye vizuri.
Simba wameingia hatua ya makundi kwa maana ya group stage, kitu ambacho wengi kabla ya hapo kilikuwa kinatazama kwamba ni kitu kigumu sana kutokana na mchezo ambao Simba walicheza huko Libya na mwisho siku kuto kupata matokeo yoyote hata ya goli la ugenini. Wengine walikuwa wanazungumza mengi sana, lakini hapa anaungana na kocha Talib Hilal ambaye ni kocha wa zamani wa Simba, timu ya taifa, pia kachezea Simba. Kwa hiyo tunazungumza na mtu ambaye mpira kiujumla anaojua na kile kitu ambacho kimefanyika katika dimba la Mkapa. Pia Talib Hilal anaenda kutuambia kuhusiana na kile kitu ambacho amekifanya Simba ambacho wengi walikuwa wakiamini. Talib Hilal, kama unanisikia vizuri hapo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, habari ya muda huu?
Kwema kabisa, nashukuru.
Tumeshuhudia mchezo Simba wakikipiga na Al Ahli Tripoli, mchezo ambao katika dimba la nchini Libya huko ambalo Simba hawakuweza kutumbukiza mpira wote wavuni na wala Al Ahli Tripoli nao hawakufanya hivyo, lakini licha ya kwamba Simba walikuwa katika uwanja wa nyumbani, lakini advantage kubwa ilikuwa upande wa Al Ahli Tripoli. Kwa upande wako kile ambacho kimefanyika leo ya Simba kuelekea katika hatua ya makundi unaizungumzaje? Talib Hilal, Talib Hilal,
Ya, halo.
kama unasikia vizuri hapo ya unazungumziaje kuhusiana na kile kitu ambacho Simba amekifanya?
Network.
Naam, Talib Hilal, unanipata?
Naam, nakusikia.
Ndio. Unazungumziaje kuhusiana na kile kitu ambacho Simba amekifanya?
Unajua kwamba wao walikuwa kwenda group stage.
Ndio,
Halo.
ndio, nakusikia. Hello?
Unanisikia?
Nakusikia hapo.
Wao ilikuwa Simba ilikuwa kwanza lengo lao ni kwenda group stage
Ndio, ndio,
na lengo lao limefanikiwa kwa sababu wasingeshinda leo, ina maana ilikuwa safari yao au malengo yao yamefikia mwishoni. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba watu walilalamika sana, walilaumu sana baada ya ile mechi ya kwanza kwa kutoa draw ya 0-0, lakini hapo mtu lazima ukumbuke au ufahamu kwamba unapocheza nje away, vitu muhimu ni kwanza unatafuta pointi tatu, usipozipata japo upate pointi moja, na ndicho kocha wa Simba alichofanya. Aliplani game yake vizuri kwamba hapotezi mechi ya away na wale jamaa hawapati goli. Unaona hicho alifanikiwa kule Libya, ingawa watu wengi walikuwa wanalaumu, lakini watu sio mpira. Kwa hiyo kocha alipanga plani yake vizuri, akalinda vizuri goli na wakapata pointi moja. Kwa hiyo alipokuja nyumbani,
ndio,
advantage ya uwanja wa nyumbani, kama unavyojua Simba wakicheza nyumbani kwa mashindano ya kimataifa always wanakuwa wazuri na hawapotezi mechi zao, wanajaribu sana kutumia uzuri na advantage ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ndio aliyotokea leo, alitegemea kwamba Akija nyumbani wale jamaa watacheza sana mechi kwa kudefend na kutegemea counter attack, lakini uzuri Simba walidominate mechi vizuri na wameweza kupata goli tatu. Kwa hiyo utaona kwamba Simba walijiandaa vizuri katika mechi ya leo.
Jinsi ambavyo watu walikuwa wanachukulia mchezo wa leo, wengi walikuwa wanasema Simba walikuwa na mchezo mgumu sana kwa sababu ya goli la ugenini na goli la ugenini, na ukiangalia kweli Al Ahli Tripoli walipata goli la mapema ambalo Simba sasa pengine ingeanza kuwasumbua kwenye akili yao. Pengine kutokana na mazingira ambayo ilitokea hilo goli, uliona Simba kwamba ilikuwa na kitu ambacho kilikuwa cha tofauti sana, au magoli yaliyopata Simba nao yalitokea tu? Talibu Hilali.
Wa jamaa walipata goli la mapema. Kitu kizuri kilichofanyika ni kwamba Simba hawakupanic, umefahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo wakaweza kusawazisha na wakatumilia chansi zingine mbili walizopata kupata goli zingine mbili. Kwa hiyo kizuri alichofanya Simba leo ni kwamba baada ya wale jamaa kupata goli, Simba hawakupanic wala hawakubabaika, wakaendelea na sistimu yao ile ile, wakijua kwamba kwenye uwanja wa nyumbani na sapoti ya watazamaji waliofika kiwanjani, saa yoyote wanaweza kupata goli, na ndio kama ilivyotokea.
Ukiangalia kwa ujumla jinsi ambavyo hali ilivyokuwa ngumu kwa Al Ahli Tripoli ambao nao kwa namna fulani walikuwa na shambulia kwa kushtukiza, lakini walionekana wakiwa Libya walikuwa bora sana kuliko kama ambavyo walicheza dimba la Mkapa. Pengine ni hofu ya kutumia uwanja wa Mkapa iliwaingia.
Hiyo inaweza kuwa sababu, kwa sababu ukitizama history ya Simba nafikiri wameona timu zote ambazo zilikuwa zinakuja pale Dar es Salaam zinafungwa kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hiyo pia ikawatia hofu, ingawa walicheza vizuri nyumbani kwao wakitegemea watashinda, lakini taktiki ya Simba ilikuwa nzuri. Kwa hiyo wamekuja na hofu kwamba wakisoma history ya Simba Dar es Salaam kwa uwanja wa Mkapa mara nyingi wanafanya vizuri. Hiyo pia iliwasaidia Simba kwa sababu wale jamaa walikuja na hofu, umeona. Alafu Simba wakawa wamejiandaa wamejiandaa vizuri kwa sababu kwa mechi ya leo kwao lazima kwa njia yote ile washinde. Kwa hiyo utaona hapo kwamba mechi ilikuwa ya aina gani kwa timu zote mbili.
Tumeona kikosi cha Simba ambacho kilianza ni kikosi ambacho hakina tofauti na mchezo wa awali. Pengine mwalimu alikuwa ameona kitu gani ili kisibadilike kutoka katika mchezo wa awali au kuongeza nje ya mchezo wa awali ambao umewasaidia mpaka kufika hapo. Pengine mabadiliko ya kikosi ambacho kilianza ilikuwa ni Kibu Dennis tu ambaye hakuanza katika mchezo wa Libya. Pengine kwa upande wako ulivyoona, ulikuwa umegundua kitu gani kama kocha pia unaweza kuwa uligundua?
Yeye mwalimu kwa sababu mechi ya kwanza alicheza vizuri, kikosi kilicheza vizuri kwamba hakikuruhusu goli na hakikufungwa. Unaona hawakupoteza mchezo. Kwa hiyo akawa na imani kwamba kikosi kilikuwa kizuri, labda tactic aliyoipanga kimefanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana akawa na matumaini au na confidence zaidi na kikosi chake, kwa sababu siku zote kikosi ambacho kinacheza vizuri usikibadilishe sana. Tunasemaga always, tunasema winning team haibadiliki. Kwa hiyo alipopata ile point,
Ndio alipopata ile pointi.
Alipopata point ya ugenini na kikosi kimecheza vizuri, kwa hiyo hakuwa na haja ya kukibadilisha, sababu nafikiri furahishwa na mchezo aliocheza ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo akawa na imani kwamba ameshaanza kupata kikosi chake kamili, ndio maana hakutaka kubadilisha sana.
Licha ya Simba kufanya vizuri, lakini ilionekana kwa upande wa Joshua Mutale alikuwa ni mchezaji ambaye anashindwa kuisaidia Simba hasa kwenye mipira ambayo inamfikia kuisambaza kupata katika nafasi nzuri, lakini hata nafasi ya kukaba. Lakini mwalimu kwenye mabadiliko akamtoa Kibu Denis baada ya kumtoa Mutale. Kwa upande kama kocha, uliona hiyo kwamba labda kuna kitu cha ziada ambacho tulikiona kwa Mutale na kumtoa Kibu Denis, kwamba pengine pia kulikuwa na sababu ya kumtoa Kibu Denis kwenye muda huo?
Unajua mchezaji kama Mutale ukitizama unategemea kitu time yoyote anaweza kufanyia kitu chochote kwa faida ya timu. Unaona kuna kitu ambacho anacho anaweza akabadilisha matokeo au anabadilisha mchezo wa timu anytime. Kwa ndio maana hakumtoa hata kama hakuwa na siku nzuri, lakini alitegemea kadiri muda unavyokwenda kuna kitu anaweza kufanya kikabadilisha mchezo. Kwa hiyo always sisi tunaamini hiyo makocha kwamba mchezaji mzuri hata kama hayupo kwenye siku nzuri usijaribu kumtoa mapema, kwa sababu anytime anaweza akakufanyia kitu kikakufurahisha au kikabadilisha matokeo ya timu.
Lakini alipotoka Kibu Denis kukaonekana kama swala la ukabaji Simba kama walianza kuelemewa, kwa sababu naamini wale wachezaji ambao walikuwa wanahofia uwepo wa Kibu Denis uwanjani kwa maana ya Al Ahli Tripoli wakapata uhuru wa kusogea mbele, lakini mwalimu akaja kubadilisha, akaja kumtoa Mutale na kumwingiza Balua.
Siku zote ina kweli unategemea saa ingine kocha anaweza kufanya mabadiliko sio kama ulivyotegemea. Uzuri wa Kibu ni kwamba ni mkabaji mzuri, akienda kushambulia timu ikiluzi mpira anajaribu kukaba, anasaidia sana kwa katika kukaba compare na Mutale. Kwa hiyo labda ndio maana kocha alipoona tatizo hilo akamtoa na kumwingiza nani, alipotoka Mutale aliingia nani alibadilishwa na Mutale?
Balua.
Akaingia Balua.
Ndio.
Uzuri unajua kwa sababu alimwacha Mutale kwa sababu aliona akiwa yule ni attacking midfielder atakuwa anakwenda sana, wale jamaa wataogopa kupanda mbele, itabidi wacheze sana nyuma, ndio maana akamwacha. Lakini baadaye pia alipomuingiza Balua nafikiri timu ilienda vizuri zaidi.
Lakini ukizungumzia Simba hii ambapo wanasimba wenyewe wanaiona kama ni Simba ambayo inaweza kwenda kuchukua ubingwa sasa, kwa sababu hatua ya kizingiti cha kwanza kuingia hatua ya makundi tayari wameshakiruka, ingawaje kilikuwa kikubwa na kigumu sana, wamekiruka na kwa heshima kubwa ya nchi. Hii taarifa za kusema Simba wanaweza kwenda kuchukua ubingwa sasa kwa sababu wameruka hiki kiunzi hiki ambacho kilikuwa kigumu, unaona hiyo picha ya kwamba Simba hii hata ikifanyiwa maboresho kidogo inaweza kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho?
Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Timu yao nzuri. Tungoje hiyo draw ya magrupu ikishapangwa, sasa hapo ndo utajua yuko na nani na atajipanga vipi, lakini uwezo anao kwa sababu timu yao ni nzuri na tunavyoona kila mechi zinavyokwenda anazidi kuimarika. Kwa hiyo na imani kabisa mpaka zikianza za group stage atakuwa ameimarika zaidi na wachezaji watakuwa wameelewana zaidi. Kwa hiyo tunawapa matumaini katika timu ambazo nafikiri zinapewa matumaini, mojawapo ni Simba kutokana na history ambayo ameifanya Champions League miaka yote waliokuwa wanakwenda robo finali, unaona. Kwa hiyo ile pia inasaidia kwamba katika watu ambao wanapewa chance kubwa huku kwenye Confederation, Simba ni moja ya timu ambazo wanapewa hiyo nafasi.
Vipi lakini jinsi ambavyo umemwona Leonel Ateba katika mchezo huu ambao amecheza, ukiachana na mchezo wa mara kwanza ambao baadaye itabidi atolewe dakika za mwisho, lakini mchezo huu umemuonaje jinsi ambavyo amecheza, lakini pia akifunga goli? Ni mchezaji wa aina gani Ateba?
Mchezaji mzuri akiwa mbele ya goli ni mmaliziaji mzuri, na ndio kitu ambacho walikuwa siku zote wamemiss kitu hicho. Kwa hiyo wamepata mtu ambaye akipata chance moja katika mbili anaitumia. Kwa hiyo na imani kabisa tunavyozidi kwenda na anavyozoeana na timu atatusaidia sana katika ufungaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mfungaji mzuri, mtu ambaye analijua goli.
Kwa hiyo Ateba, Simba inaonekana sasa hivi kwenye mashindano yao kwamba wamelamba dume.
Tunaweza tukasema amepata mchezaji mzuri.
Mfungaji mzuri, mchezaji ambaye anatumilia chance vizuri.
Kwenye nafasi ya ulinzi tumeona pale, tumeona nafasi za ulinzi, beki Amza Abdulrazak Amza akapata majeraha, lakini akaingia Karaboue, naye akafanya vizuri sana. Kagoma naye kwa nafasi ya kiungo wa ulinzi. Unaweza ukazungumziaje safu ya ulinzi kiujumla, kutoka ma full back, center back na viungo wa ulinzi?
Kama nilivyosema mwanzo, Simba ukitizama sasa hivi idara zote zimekamilika, kwa sababu kuna mchezaji zaidi ya mmoja kwenye nafasi hiyo ambazo viwango vyao havipishani sana. Ndio maana unaona akitoka mtu akiingia mtu, timu inakuwa haiathiriki au performance ya timu inakuwa iko pale pale, na ndio kitu kizuri kwenye Simba kuboresha kila position, at least kuna mchezaji zaidi ya mmoja wawili ambao ikitokea chochote ambaye anaingia katika position ile hatoiathiri timu kubadilika, yani ule performance ya timu inakuwa iko pale pale, unaona.
Kuna wakati wanasema kwamba timu inahitaji kuwa na ukatili wa kuzichana nyavu. Na Simba tulishai kushuhudia katika kipindi kilichopita katika miaka kadhaa, kipindi cha kina Emmanuel Okwi, kuna wakati Simba ilikuwa ikiingia kwenye mchezo watu wanahesabu leo watafungwa wapinzani magoli mangapi, na unaweza ukatafsiri kama ni ukatili katika mpira wa miguu kwamba uhatari wa kutupia mipira kwenye nyavu unakuwa ni mkubwa sana. Kwa maana hiyo, kutokana na hali iliyotokea katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli, unaweza kusema Simba wamefikia kiwango cha kuwa na ukatili kwenye nyavu.
So ukatili wao, ufungaji ikiwa utafunga magoli mengi ni nzuri zaidi, lakini muhimu sasa hivi wamepata watu ambao wakipata nafasi wanazitumia, sio kama siku za katikati ilikuwa timu inalalamika kwamba hawana wafungaji, wanapoteza nafasi nyingi, umeona. Kwa hiyo watu waliopatikana na imani kwamba wataiwezesha timu kufanya vizuri, kwa sababu watatu wa moja wa mbili, muhimu ni ushindi, point tatu ndio kitu muhimu, umeona. Ukiwa utapata goli 4-5 sio mbaya, lakini muhimu umepata point tatu ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo tategemea kwamba watakuwa wanashinda vizuri, watakuwa wanashinda vizuri.
Tumesikia na tumeona namna ambavyo Simba amemtambulisha Elie Mpanzu, mshambuliaji kutoka Kongo ambaye mashabiki na wadau mbalimbali wanamhitaji sana kwa sababu alionyesha uwezo mkubwa chini ya AS Vita, kwamba anaweza kawa ni winga au mshambuliaji ambaye anaweza akaisaidia Simba kwa kiwango kikubwa katika mashindano makubwa. Taarifa ya kutoa kwa Mpanzu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwako umezipokeaje?
Ni nzuri nzuri kwa sababu anaimarisha kikosi hususan kwa mashindano ya kimataifa, kwa sababu unapokuwa na wachezaji zaidi ya mmoja kwenye position moja ni nzuri, inaleta changamoto kwa aweze kuwa katika first 11 inayoanza. Kwa hiyo kuja kwake kutaleta changamoto kwa hao waliopo. Umeona, kila mtu atagombania namba acheze, itazidisha ushindani mazoezini, na pia mtu atakapopewa chance kwenye mechi itabidi afanye bidii aizuilie ile chance yake. Kwa hiyo hiyo pia itasaidia sana kuongeza nguvu ya timu na kiwango cha timu.
Basi kocha, mimi ni kushukuru sana na nitakutafuta wakati mwingine kwa ajili ya uchambuzi. Najua pia kwa upande wa Yanga kuna namna ambavyo uliweza kuifuatilia Yanga na ubora wake, pengine kama neno lolote la kumalizia.
Sawa. Nawapongeza Yanga kwa ushindi mkubwa waliopata jana, na ni uzuri ni kwamba timu mbili za Tanzania tumeenda kwenye group stage. Hiyo ni sifa ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Simba na Yanga wameenda kule, tunaongeza pointi kwa kuweka zile nafasi ya timu nne pale pale. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama nchi kuweka sifa yetu na kuonyesha watu kwamba mpira wetu umeendelea vizuri. Kwa hiyo pongezi kwa timu zote mbili ambazo zimeweza kuenda kwenye hatua ya magrupu, na muhimu kuwa tu kila mtu amsapoti mwenzake ili tufanye vizuri zaidi kuongeza ile heshima ya mpira wetu na heshima ya timu zetu. Kwa hiyo Pongezi natoa kwa timu zote mbili.
Basi nikushukuru sana kocha Talib Hilal.
Asante sana, nashukuru.
Asante.